Wapenzi watazamaji wangependa kujua kwanza jina lako nani kabla hatujaelezana ni kwa nini uko hapa.
Kwa jina naitwa Nicholas, ni Mtanzania ambaye nipo South Africa na tunaisubiri Yanga kwa hamu.
Wow, leo hii Yanga wanakipiga katika Lupaso, wanasema Standard National Lupaso kwa Mkapa. Unaweza ukapredict au unawaambia nini Yanga kwa siku ya leo katika mechi dhidi ya Marumo hapo katika jiji la Majichumvi?
Kwanza mimi nachopenda kusema kwanza leo Yanga wafanye kwanza kweli. Hiyo wakija huku sisi tukaenda kushangilia kule uwanjani, twende na vibe la kutosha afu na uhakika wa kutosha. Yaani wasituangushe Yanga kwa kweli kwa siku ya leo. Ndio perform. Mayele agonge goli zake tatu. Afu huku waje wamalize huko. Yeah.
Mayele unaambiwa gonge goli tatu, alafu huku wamalize huyu Chivaviro mwenyewe abaki na hiyo hiyo na uchuro wake. Sasa kingine, hebu niambie maandalizi nyie, wewe naambiwa wewe ni Yanga lialia.
Kabisa, kabisa.
Ni mmejiandaa vipi na wenzenu wa nchi zingine za jirani? Mnaandaa kundi la namna gani katika mtanange? Na leo hii mtanange mtauangalia katika mtindo gani?
Leo itakuwa ni bonge la vibe. Kikweli leo tutawakilisha vizuri kabisa. Yeah, hivyo.
Kwa kifupi ni kwamba Watanzania walioko huku tayari watu wote wamejiandaa, makundi mbalimbali yametengenezwa katika aina tofauti tofauti. Yaani watu watakuwa wakishangilia kama vile wako uwanjani. Kwa sasa nyie mlioko Tanzania sidhani mnafanya nini, mjue kabisa kwamba kuna watu huku wanashangilia na wako tayari kuweza kuwapokea Yanga ili kusudi waje wamalize kazi, lakini kazi mlioianza huko lazima ije imalizikie hapa. Hebu tuonyeshe kidogo vibe itakuwaje siku hiyo.
Hatari, siku hiyo basi itakuwa tutaua sana siku hiyo. Yaani tutaua, tutawakilisha vema.
Kwa hiyo kuna na staili za mahouse na nini zitakuwepo ndani ya nani pale.
Kabisa. Mimi niwaambie tu wanangu wa Kitunda, Dar es Salaam pale nawawakilisha vizuri Yanga, shabiki damu damu. Ya, yaani msijali wanangu. Ya, asante sana.
Haya bwana.
Yeah.
Waambie watazamaji jina lako nani kwanza?
Kwa jina naitwa Chidi Mapenzi au Rashid Kabega, mtoto wa Keko, sio watoto wa Keko kama kawaida, wazee wa vibe muda wote.
Wewe bwana ulikuwepo wakati ule Yanga anafanya mashambulio makubwa kabisa katika uwanja ule wa Taifa Gaborone Botswana dhidi ya Township Rollers. Akamsukuma akasonga mbele. Ile vibe yako ilisaidia. Leo Yanga anacheza Bongo, alafu sasa hivi uko tayari katika jiji la Johannesburg ukiwasubiri Yanga baada ya kufanya mambo Tanzania. Unawaambia nini leo sasa Yanga wakati wa mechi ya kwanza hapo Lupaso jijini Dar es Salaam?
Sisi bwana, kama Watanzania tunaoishi South Africa, tunahitaji wanayanga, msituangushe wachezaji wetu, tunawaamini, taifa linawaamini. Msituangushe uwanja wa Mkapa hapo, mpige nyoyo hata goli tatu. Mkishampiga goli tatu, sisi watu wa South Africa nje ya uwanja kwa huku nawahakikishia tushamaliza. Nje ya uwanja tushamaliza. Na ndani ya uwanja tutaenda pale tutamaliza nao goli mbili. Tutakuwa tumewapiga mkono. Zinatosha sana.
Kwa hiyo Marumo anaondoka mkono.
Marumo anaondoka kwa tano. Tano, tano noto, tunaita tano noto.
Unatuambia vipi? Tano noto. Unatuambia vipi vibe la watu kutoka Lesotho? Kule nasikia kuna kina Tobi, kuna kina Hemedi, kuna kina nani, kuna vibe ya watu kutoka Botswana, kuna vibe ya watu kutoka Namibia. Wote wanataka kuwepo Mozambiki, watakuwepo kujaa katika uwanja ambao itachezwa mechi ya Yanga na Marumo, yani Marumo na Yanga, mechi ya marudio. Sasa kule Tanzania unataka kipi hasa kifanyike kwa mashabiki wa Yanga na wapenda soka wa Tanzania?
Wapenda soka kwanza, ushabiki tuweke pembeni. Wana Simba, wana Msimba, even wana Azam, tunaomba mujaze uwanja.
Azam.
Tunaomba mshangilie Yanga kwa fujo zote, nguvu moja, taifa moja, tushinde hapo. Hapo tushashinda. Huku South Africa naenda kuwamaliza vizuri sana. Tunaomba tuweke nini ule mnaita nyinyi wa Tanzania, Yanga na Usimba, tuweke pembeni. Tuwe together, tuwe pamoja. Ushindi ni wetu wana Tanzania. Ushindi ni wetu wana Yanga.
Kwa Kitswana kidogo unaweza kuambia nini?
Kwa Kiswana tunasema just help me in Siswana.
Kitswana.
Just help.
Tutawaambia wajiandae kwanza washangilie. Then Kitswana, Zulu, Sokolumisana, Senior Scout.
Yeah.
Salute. Chidi Kambenga.
Yeah, mtoto ya Keko.
Hebu waonyeshe kidogo utafanya vipi siku hiyo.
Siku hiyo sisi ndo zetu baba. Oyo oyo oyo. Oyo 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 oyo. Oyo kama kawaida ndo zetu, wazee wa kushangilia. Yaani sisi watu wanatujua.
Subscribe.
Bonyeza kengele. Share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.